Huna budi uiandae nafsi yako iweze kubeba kauli hiyo kubwa nzito nitakayokupa. Maandalizi pekee ya wewe kufanya ni kufanya ibada za usiku. Wadhalika bisalati laili, ili umudu kubeba jukumu lililopo mbele yako, kubeba hiyo kauli nzito utakayopewa, basi huna budi kusali swala za usiku. Fa innal insana, kwa sababu mwanadamu, idha ishtaghala biibadati llahi, anapojituma kumwabudu Allah mola wake, fil laili au fil lailati adh-dhalma, anapojituma binadamu kumwabudu mola wake katika usiku, kiza kimetanda, watu wamelala, wewe umesimama. Wa aqbala ala dhikrihi, mtu akaacha usingizi akawa anamtaja muumba wake. Watadarraa baina yadaihi, akajinyenyekeza mbele ya mola wake. Istaaddat nafsuhu, inaandalika vizuri mtu huyu nafsi yake, liishraqi wa jalali llahi fiha, kwa ajili ya kupata mwanga wa maisha yake na kupata kuujua utukufu wa Allah. Anaishi akiwa anaujua utukufu wa Allah kwa kupitia zoezi la ibada za usiku. Wa aqulu, shekhe anasema mimi ninasema, wa hadha almaana, maana hii niliyoitoa hapa, latifun fi rabti baina qiyami llaili, ni maana ya ndani ya mtu ambaye anaweza kujifungamanisha na ibada za usiku. Maana ya ndani ni mtu kuwa karibu na Mola wake na msaada wa Mola wake kuwa karibu naye, na wepesi wa kumudu mazito ambayo Allah anayapenda lakini yanakuwa ni magumu kukubaliwa na viumbe. Wa tilawati alqur'ani, na kuisoma Qur'ani. Fa inna Allah ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, kallafa rasulahu, amemkalifisha mtume wake, an yad'u nnasa, awalinganie watu, ila dinin jadidi. Allah amemuamrisha mtume wake awalinganie watu dini mpya, hawajaizoea, ngeni kwao, walishazoea dini zao za ajabu ajabu za wazee wao huko nyuma. Kwa hiyo hichi alichopewa huyu mtume kwa watu kilionekana ni kipya, kigeni. Kwa hiyo amekalifishwa kuleta jambo ambalo kwa watu ni geni. Fihi takalifun shaqa, kwenye jambo hili la dini hii kuna taklifu ambao kwa watu zitakuwa ni ngumu, kwa sababu zinakinzana na walioyazoea, wanayoyapenda, kwao ni muhimu. Wanatakiwa waondoshe umuhimu wa mambo yao, mazoea yao na mapenzi yao, walete kwenye kitu kingine kipya. Na mabadiliko yoyote yanapoingia kwenye jamii huwa yana gharama. Kwa hiyo ni jambo gumu.